How was your journey?
Very pleasant, thank you.
Good.
Gretchen, come say hi.
What's up? I haven't heard about you.
Why would you have heard about me?
Hadithi inaitwa Cuckoo. Hii ni horror film directed na Tilman Singer, starring Hunter Schafer, Marton Csokas, Jessica Henwick na Dan Stevens. Cuckoo katika ulimwengu halisi ni ndege anayepatikana katika bara la Ulaya hasa hasa. Huyu ndege ni moja kati ya viumbe wanaofanya brood parasitism. Hii ni tabia inayopatikana hasa katika viumbe wanaolea mayai, kutegemea viumbe wengine kuwalea wadogo wao mpaka pale wanapokuwa tayari kuungana na familia. Njia wanaofanya ni kutafuta kiumbe mwenye mayai yanayoendana na yake, kisha kumanipulate na kuweka yai lake ili litotolewe na kiumbe huyo. Ndo tabia ya ndege cuckoo ama ndege wengine na viumbe wengine wanaolea mayai ambao wana tabia hizi za brood parasitism. Sasa filamu ya Cuckoo inaeleza binadamu alileta utata huko Ujerumani kwa kuwa na tabia hiyo hiyo ya brood parasitism. Japo sio story halisi, lakini ni imagination tu ya mwandishi kama vipi angekuwa mwanadamu ambaye ana tabia ya design hii. Filamu inaanza binti mdogo anatoka nje baada ya makelele mengi yaliyokuwa yanapigwa na wazee wake waliokuwa wanabishana. Kufika nje anasikia sauti ya mikwaruzo kutoka mwituni na anaanza kupata seizure hapo hapo na kupotelea msituni hata asionekane. Na hapo filamu inageuka na kuitazama familia nyingine kabisa. Huyu dada anaitwa Gretchen, baba yake na mama yake walitengana na sasa mama yake amefariki na baba yake ameenda kuoa mwanamke mwingine anaitwa Beth, na wao wamepata mtoto mmoja wa kike anaitwa Alma. Familia ya Louis na Beth ilikuwa na safari kipindi hicho kuelekea Bavaria huko kwa ajili ya kudesign hoteli ya jamaa anaitwa Herr Koenig. Kwa hiyo wakamshauri Gretchen waende naye basi, kwa sababu sasa hana mtu wa kukaa naye na kumtunza. Basi kwa kishingo upande, Gretchen naye akafunga safari kuelekea huko Bavaria. Kufika huko, ili adjust na mazingira, Gretchen anapewa kazi na Koenig ya kuwa receptionist katika hoteli yake ya sasa, ambapo sheria inamtaka ifikapo saa 4 kamili usiku afunge hoteli, yani asipoteze hata dakika moja. Kisha Mr. Koenig angekuja kumchukua ampeleke nyumbani. Sema sasa, alipofika akaanza kukuta vitu strange. Mara kuna wadada kadhaa wanatapika katika hallway ya hoteli. Mdogo wake Alma akaanza kupata seizure mara nyingi, wakati hakuwahi kuwa na hali hiyo kabisa. Na mwisho wa siku akakutana na mwanamke mysterious ambaye alimfukuza usiku akitoka kazini kuelekea nyumbani. Ila mwisho wa siku polisi wakasema ni uzushi tu, prank fulani ambazo zinafanywa na vijana. Siku ya pili akiwa kazini, akaja detective mmoja anaitwa Henry anayefuatilia kesi ya sampo hiyo hiyo aliyokutana nayo Gretchen. Lakini pia akaanza kujenga urafiki na mgeni wa hotelini anaitwa Ed, na wakapanga njama ya kutoroka waende zao Paris baada ya Gretchen kukutana na mauzauza ambayo aliyaona. Lakini kutoroka kwao hakukuzaa matunda, kwani wakiwa barabarani walikutana na mwanamke yule yule na wakapitia tukio la kurudiwa kwa incident ya dakika 2 zilizopita. Mwisho wa siku gari ikapata ajali ikawacha wote wakiwa wameumia vibaya mno. Yule detective akaja tena Gretchen akiwa hospitalini akamwambia, nilikwambia uje, mbona haukufanya hivyo? Mimi nina habari za huyo mwanamke anayekusumbua. Basi siku inayofuata jioni wakachukua nyumba karibu na nyumba anayofanya kazi mwenzie Gretchen, anaitwa Bibi Trixie, sababu mwanamke yule huwa anasaka watu ambao wanatarajia kujamiana ili aweze kupandikiza mayai yake. Kwa hivyo mtoto akizaliwa anakuwa si binadamu wa kawaida. Lakini hiyo njama haikufanikiwa, kwani kabla hata hajamwekea hayo mayai Henry alifanya jaribio la kumuua kwa risasi. Hivyo yule mwanamke akakimbia. Siku inayofuata pakawa na malumbano sana nyumbani kwa Gretchen, kwa sababu babake akawa na mlani sana kwa tabia mbovu ambayo Gretchen ameanza ya kutotaka kutulia na kumwibia hela Mr. Koenig ili atoroke na mtu asiyomfahamu. Mwisho wa siku akaja kugundua baba yake ameuza nyumba yao waliokuwa wanakaa zamani, kwani kuna box dogo lililoletwa nyumbani pale lilikuwa na vitu vya Gretchen kutoka nyumba ya zamani. Sababu ya hasira, Gretchen akampiga baba yake na kukimbilia chumbani. Aliposhuka baadaye akakuta familia yake haipo, bali bwana Koenig tu. Akamwambia, ulivyokasirika muda ule ulimfanya Alma apate seizure, hivyo wameamua mpeleke hospitali sasa hivi, lakini kama utataka naweza nikakupeleka kwenye kituo cha treni uondoke, lakini kabla ya hapo tunaweza pitia nyumbani kwangu ili nikupe hela kwanza ya kusaidia wewe utakapoondoka uwe na kipato ama uwe na hela ya kutosha. Walipofika nyumbani, Mr. Koenig akamwambia ukweli kwamba yule mwanamke anayemfukuza si mtu bali ni kiumbe mfano wa mtu anayetegemea binadamu kulea watoto wake mpaka pale ambapo imefika muda wa kurudi katika familia kama Alma tu. Kwa hiyo Wageni wanaokuja hotelini kulala kama couples huwa ndo specimen ya kuweza kufanikisha yote hayo ambayo kiumbe huyo anahitaji. Kutoka hapo Koenig akamfungia Gretchen katika chumba kilichokuwa pool zamani na kumfungulia mtoto ambaye mwanzoni kabisa tulimuona alikuwa anapata seizure na akakimbilia mwituni ili aweze kuplant mayai kwa Gretchen. Lakini mwisho wa siku Koenig alimzuia tu sababu hakutaka Gretchen afanye jambo lolote, alikuwa na mpango wa kumuua tu. Ila kwenye nyumba hiyo hiyo Henry yule detective alikuwa amekamatwa na watu wa Koenig, ila mwisho wa siku alifanikiwa kutoroka na kumuua Koenig pamoja na yule mwanamke wa maajabu. Basi ikabidi Gretchen na Detective Henry wawahi hospitalini. Lengo la Gretchen ni kumuokoa mdogo wake, wakati lengo la Henry ni kumuua Alma. Gretchen alipogundua wazo la Henry akaamua kumchoma na kisu kisha akamuokoe Alma kabla hajakutanishwa na mama yake ambaye ni yule mwanamke wa ajabu. Sasa wakati anamuokoa Alma, yule mwanamke akamuona Gretchen na hivyo akaanza kumfukuza mpaka wakafikia kwenye record room ya hospitali wakiwa wanafukuzana kwenye mashelf. Henry akasukuma yale mashelf na kuwatrap mwanamke wa maajabu pamoja na Gretchen ambaye mwisho wa siku anamuua yule mwanamke wa maajabu kwa kumchoma na kisu. Gretchen alipo reunite na Alma tena akakuta Koenig mwingine na Henry wanataka kupigana risasi na hivyo wakawa hawana namna ya kutoka pale. Alma akakumbuka yale makelele yakipigwa mtu akiziba masikio yanakuwa hayamchanganyi kabisa. Basi akamziba masikio Gretchen akiwa amebebwa, alafu akapiga kelele kama za kuku na kuwafanya wale wanaume wapoteze self control kabisa. Hivyo wakafanikiwa kutoka nje. Wakiwa nje wakasikia milio ya risasi kati ya Henry na Koenig, na mbele yao alikuwepo Ed aliyeamua kuwasindikiza watoke nje ya mji wakawe sehemu salama zaidi. Asante sana kutazama review hii ya Cuckoo 2024. Mimi naitwa Winani, Instagram na TikTok napatikana, natumia Stevenson Winani, jali kunikuta huko. Usisahau pia kusubscribe kwenye chaneli hii ya Winani Brand, uwe moja kati ya familia, na hiyo itamaanisha vingi sana kwangu. Chao.